Hongera kwa siku ya wananchi, lakini hongereni pia kwa ushindi.
Asante.
Tuambie namna ambavyo pre-season ilivyokuwa, lakini mechi hii ya sikukuu ya wananchi.
Kwanza hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kumaliza mechi salama, lakini pia kuwapa furaha wananchi katika siku yao muhimu leo na kihistoria. Lakini kama sisi kama wachezaji tumefarijika kuona tumecheza vizuri kwa performance kidogo ambayo inaridhisha mpaka sasa, lakini tupo katika maandalizi ya pre-season, bado tunahitaji muda kidogo, lakini inshallah tarudi kuliko msimu uliopita inshallah.
Umeionaje mechi?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri sana. Pande wote miwili ilikuwa nzuri, lakini kizuri zaidi tumeona wachezaji wetu wapya, performance ambayo siku ya mwanzo tumetuonesha, na tuna imani watatuonyesha vitu vikubwa. Tutashirikiana nao kuhakikisha tunaipatia timu matokeo mazuri katika season hii.
Hali ikoje baada ya mabadiliko kwenye benchi la ufundi? Ninyi kama wachezaji ambao mlikuwepo mlishamzoea mwalimu Profesa Nabi, sasa mnaingia kwenye majukumu mengine na mwalimu mwingine.
Unajua mpira haubadiliki, kilichobadilika labda niseme ni walimu tu, lakini waliokuja wanajua nini tunahitaji na wanajua nini timu ina malengo yake labda kwa msimu pia na kwa kimataifa. Na sisi kama wachezaji hilo ni jukumu letu kuhakikisha tunampa support mwalimu, tunampa ushirikiano kuhakikisha tunafanya vizuri tena.
Tuambie mipango sasa yenu kuelekea kwenye msimu ujao.
Mipango yetu ni ile ile kuhakikisha tunatoa vikombe na pia kwa kimataifa tunafanya vizuri kwa kufika level ambayo timu inahitaji kufika.
Ni siku yako ya wananchi ya kwanza bila shaka.
Hii ni ya pili.
Ni ya pili. Tuambie experience yako baada ya kwanza na hii ya pili.
Experience yangu kwa kweli sasa kila siku inaongezeka, na pia naona nafarijika kuona mashabiki wanajitokeza kwa wingi katika siku kama hii muhimu, lakini niwaambie tu wasiwe nyuma timu yao kuisapoti mikoani, tunapokuwa nyumbani watusapoti sisi vijana wao, na tupo kwa kuwapa kazi kitu kizuri kwa kila mechi.
Umeshakuwa kitasa kutumainiwa na mashabiki wa Young Africans. Ameongezeka pale Gift Fred ambaye bila shaka kwenye nafasi ambayo mnacheza ninyi. Pengine kwako inakupa chachu na changamoto kiasi gani?
Kwangu kikubwa ni kushirikiana na kuongeza ile strong ya backline, kuhakikisha tunakuwa na watu imara kwa kila mechi, sababu mechi ni nyingi, mashindano ni mengi. Kwa hiyo tunahitaji tuwe vile manake ili tupate chachu ya kufanya kazi.
Shukrani sana.
Asante.